Hili neno la mwisho kwa Mama Samia, nenda Nzega katika kanisa la Sabato ukaijenge Sabato pale Nzega, ndio maskani yangu, ndio ikulu kuu. Kama hujanisikia unaendelea mikutano yako, ina maana wewe sio Mnyamwezi, wewe sio damu yangu, ina maana ni mzungu uliobadilishwa kama alivyobadilishwa Tundu Lissu. Nakuomba, mimi hapa ni Mungu ndio nimemuua Nyerere, mimi ndo nimemuua Mengi, baada ya kuandika ujinga kusema kwamba shoga apatikana atikisa daa katika gazeti la Kasheshe. Nyinyi waandishi wa habari, nyie ni mbwa, nyie ndo mafarisayo, nyie ni mbwa, kina Mengi ni mbwa, ndo mmejaa mashoga huko. Nyinyi waandishi wa habari kina Mengi, nyie ni mbwa, mbwa. Ninasema kwamba mimi ni Mungu, tii sauti hujatii, unatoka kwa moto. Naenda Nzega mimi, naenda Nzega maskani kwangu. Kama hujaanza na dalili ya kujenga, tunaondoa Masha, Mbasha, Mbasha, tukutaki Nzega, wewe ni muuaji.
Bila shaka huenda umemuona huyu jamaa ambayo kwa ujasiri anajiita yeye ndiye Mungu. Huenda umemuona akifanya video zake, lakini wacha nikuambie wewe mpendwa ambaye unanitazama, Mungu wa Tanzania, Mungu ambaye anajihubiri na kujitangaza yeye ni Mungu, yale yenye yamemkuta ni makubwa. Hey, hebu tulia niweze kukuelezea kile ambacho kimempata huyu jamaa ambaye anajiita Mungu. Lakini kabla hatujasogea mbele, ningependa uangalie hii video, maana kabla ya kuanguka ni lazima utakuwa umeonywa. Utakuwa umeonywa kabla hujaanguka, na ukienda kuanguka itakuwa ni kupenda kwako. Hebu angalia hapa, maana huyu jamaa alionywa, sasa hivi kimemramba. Hebu angalia.
Mimi niliwaambia ujamaa huyu wampeleke Mirembe mapema. Nilishauri sana mapema mno kwamba jamani, huyu apelekwe Mirembe, huyu anatumiwa, huyu sio bure. Kwa sababu gani? Hakuna chizi ambaye anaangalia viongozi tu wa serikali ndo anawatukana, viongozi wa serikali tu ndo anawadhalilisha. Huyu ilikuwa inabidi achukuliwe hatua mapema sana huyu. Kama ni chizi aende Mirembe. Hayo mawazo nilikuwa nimeshatoa kwa sababu mimi najua. Na serikali ikizidi kumfumbia macho huyu watamtumia zaidi ya hapo, atazalilisha watu. Yaani atazalilisha watu, atakuwa anatukana hivyo hivyo. Hebu angalia kitu ambacho alichovitu alikuwa anaviongea jana. Nonsense. Nonsense. Aweza akamtukana kiongozi wa nchi namna vile. Nonsense. Yaani ni bora tu apelekwe Mirembe mapema kabisa, achukuliwe hatua, apelekwe Mirembe. Akikaa Mirembe huyu, akikaa na machizi wenzake huko watampiga mingumi sana. Wakimpiga mangumi ya kutosha, huyu atakuwa mzima. Kwa sababu mimi niliwaambia tu kama ya kwanza, maswali ya kujiuliza. Analipa vipi nyumba? Hela ya bando anatoa wapi? Au watoto wake unaona kabisa mtoto amenenepa, huyo mtoto hapo nyuma, hebu angalia matusi ambayo anatukanwa mbele huyo mtoto hapo nyuma. Anamkosea huyo mtoto. Mtoto anakuwa, kumbukumbu hizo za video zinabaki. Kesho mtoto atakuja kuwa mtu mzima. Kama ni chizi, watu wa karibu kwa nini wasingemwahi mapema kumpeleka huyo mtoto, kumpeleka hospitali? Huyo mtoto kesho atakuja kuweka sura yake wapi? Tena ni binti, mtoto wa kike. Basi bora yeye na mke wake ni watu wazima, tunaona sasa basi wanafanya bako makusudi kwa sababu ni machizi labda. Huyo mtoto kesho na kesho kutakuwa na maumivu makubwa sana ya kile ambacho baba yake amechokifanya leo. Kwa hiyo huyu anatoa wapi bando? Analipa vipi kodi ya nyumba? Anaijua Instagram? Au ndo machizi mambo leo kwamba ni machizi wa kisasa sasa ambao Machizi ambao wako very smart, machizi wa AI ambao yani wanajua viongozi, wanajua kudhalilisha watu, viongozi wa dini, wanajua kudhalilisha imani za watu. Machizi ambao wanamiliki simu, wanajua Instagram, wanajua kuupload, anaweka mpaka Insta story. Afu mnamuita chizi. Achukuliwe tu hatua. Sisi kama wananchi tunatoa mawazo yetu. Achukuliwe hatua. Kama ni chizi apelekwe Mirembe. Apelekwe tu Mirembe kama ni chizi. Na kama ni mzima achukuliwe hatua ili azidi kuwa mfano kwa wengine, kwa sababu kuna watu tayari hapa hivi wana adapt hichi kitu. Video ni kumbukumbu.
Kama vile umeweza kusikia, kabla ya kuanguka kuna watu kadhaa ambao walimuonya huyu jamaa ambaye anajiita Mungu. Alionywa, kuna watu wamemuonya, lakini mimi nikakaa chini nikawa na maswali mingi ambayo nilikuwa nafikiria, na nikasema si vyema kama nitatulia tu, ni lazima nikushirikize, nikuulize, je, wewe waona vipi? Maana katika nchi hii tumezoea mtu ambaye anazungumza kitu kibaya kuhusiana na serikali amalizi muda kabla hajatekwa ama kukamatwa na kuwekwa gerezani. Sasa inatokea vipi huyu Mungu huyu, sijui ni miungu ya wapi, yeye kasungumza kamtusi rais, hata kuongelelewa, yani ni kama serikali wala wale watu ambao wako karibu na serikali hawaoni chochote ambacho huyu jamaa anafanya. Ndio maana nikawa najiuliza maswali, anaweza akawa ni Mungu kweli, ndio maana wakamuogopa, ama yeye ni mmoja wa serikali ambaye ametumwa na chama cha mashetani CCM ili aweze kuzungumza ni kama anatusi serikali, lakini ni wao wale wale. Maana haieleweki kwa fikira zangu, kwa sababu kuna wanaharakati kadhaa ambao wamewahi kuzungumza hata hawakutusi, lakini wakazungumziwa, wengine wakatekwa. Kama sasa hivi kuna yule pasta ambaye ni wimbo tu nilisikia na kuzungumza kukataa zile vitendo ambavyo serikali inafanya, kusema ukweli vile anauelewa, alikamatwa akawekwa ndani, kuachiliwa. Alipozungumza tena akatumiwa barua ya kumwambia aripoti kwa police station. Ndio sasa nauliza, huyu jamaa anayejiita Mungu na anatusi serikali, yeye haonekani? Serikali, hebu tufafanulie ili tuweze kuelewa kama ni Mungu Mungu kweli, na ndio maana yake labda mumuonangi anakuanga wapi, ama mtuambie kama ni mmoja wenu, sisi tutaridhika tu, maana tumezoea kuna watu kama Sheikh Mwaipopo ambao watasimama watazungumza chochote kile ambacho watajiizi, lakini hakuna sheria ambayo itamuandama wala hakuna chochote atakachofanyiwa na hii serikali. Kwa sababu gani? Yeye na serikali ni kitu kimoja. Chenye anazungumza serikali inajua. Hata akitembea na mapunduki ameinua juu hivi kama kuni, hakuna kitu ambacho atafanyiwa. Sasa tuambie serikali, ili tuweze kuelewa, ni mmoja wenu ama ni Mungu Mungu kweli ama kunaenda vipi? Maanake ukimwangalia katika ile content ambayo anafanya na yale mafundisho ambayo anafundisha watu wengine, mimi nashangaa, maana nimesikia wengine wanamuuliza, hauna pesa hata ufanye kazi, wewe ni kazi ya kuzungumza tu. Hata niliangalia ile Biblia yenye anasoma ni Biblia mzee, ako na Biblia imezeeka, imezeeka, imezeeka kweli. Anyway, siwezi jua, tunangojea jeshi la polisi watuambie.